Maadili ya jamii yetu, maadili ya jamii yetu. Ndugu zangu, ili maisha yetu haya tunayoishi yaendelee kuwa mazuri, lazima tuhakikishe tunaijenga Tanzania yenye maadili. Na udhibiti wa maadili unafanywa katika maeneo mawili muhimu. Eneo la kwanza, lazima kama wanajamii tushirikiane kwa pamoja na serikali kudhibiti matumizi ya madawa ya kulevya na hasa bange kwenye maeneo yetu. Yako maeneo mbalimbali yameendelea kusumbua sana kwenye eneo hili. Nimewahi kuja kutembea kwenye mtaa wa Sisi kwa Sisi. Moja ya mbinu kubwa ambayo huwa naitumia mimi ni pamoja na kuamua tu kutembea kuangalia mazingira ya wilaya hii ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameona kwa muda huu tuendelee kuchapa kazi ya kumsaidia kusukuma gurudumu la maendeleo. Wanapenda kuangalia mambo gani yanayoendelea kwenye maeneo yetu. Niliyoyakuta kwenye mtaa wa Sisi kwa Sisi kwa kweli yalinisikitisha, Mheshimiwa Diwani. Uvutaji wa bangi umekithiri, watu wanapuliza bangi kweli kweli, na wanaopuliza sasa wanainamisha macho chini, wameamua kunyanyua ili tuonane uso kwa uso kwa ujasiri mdogo. Bange. Mimi napenda nijifunze mwenyewe. Kule Mbezi, Mheshimiwa Diwani, kama mliwahi kusikia, niliwahi kwenda sehemu moja kuangalia namna ambavyo watu wanavuta bangi, na kwa sababu nilikuwa bado mgeni na hawanijui, wakaniuzia bange wao wenyewe kete mbili na karatasi ya kukunjia bangi, wanaita rizla zile, sijui rizla. Jamani, wanahitaji zile ni rizla, zinaitwaje? Aha, nitaka jua kama wapo hapa wanaotumia. Makurumla oye! Kwa hiyo zinaitwa rizla, si ndio? Nimeelewa, mmejuaje? Kwa hiyo nilipojifunza nikaona bila kuanza kukemea tabia hii tutajenga tabia isiyofaa kwenye maeneo yetu. Sasa ninaamini hata ndani ya Makurumla wapo wenzetu wachache ambao wanaturudisha nyuma. Tukiacha magenge ya kuvuta bangi yakashamiri kwenye maeneo yetu, tunaanza kuzalisha vijana wa panyarodi. Nyumba zetu hazitakuwa salama. Utatafuta hela katika mazingira magumu, utanunua smart TV utaweka ndani, utanunua smartphone yako macho sita ya Kichina utaiweka ndani, watakuja kupita nayo usiku. Lazima tusimame kwa pamoja kama wanajamii. Mnapoona yako magenge ya namna hiyo, toeni taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini changamoto ya pili, kwa bahati nzuri nimeambiwa hapa Makurumla haipo. Kama ipo mtaniambia wanajamii. Biashara isiyofaa inayovunja utu wa mtu, biashara ya madadapoa. Makurumla ipo haipo? Nataka kujua ipo haipo? Ipo, ipo na inasumbua. Makurumla oye! Makurumla oye! Sasa naomba nitoe maelekezo kwenye eneo hili. Kama kuna jambo hatupaswi kulichekea ni tabia hii ya biashara inayovunja utu wa mtu, inayovunja maadili ya Kitanzania. Yako maeneo mbalimbali yanatusumbua sana kwenye jambo hili. Ukienda Sinza kuna baadhi ya maeneo yanasumbua. Ukienda Manzese hali ni mbaya. Ukienda Mbezi kule sehemu moja inaitwa Lubumbashi hali ni mbaya. Ukienda Riverside hali ni mbaya. Na tunaendelea na mikakati mikali ya kudhibiti jambo hili. Lakini nataka mnisaidie jambo moja tu.
Ninawahitaji wana Makurumla mnieleze wanajamii wachache ambao wamegeuza nyumba zao kuwa madanguro, tutajieni ili sisi tuweze kuchukua hatua. Na najua hapa hadharani hamwezi kutaja kwa sababu mnaogopa nini? Nongwa. Mwisho wa mkutano wangu ninatoa namba yangu ya simu, niambie wenzetu wachache kwenye maeneo yenu ambao wamegeuza nyumba kuwa madanguro, sisi tutajieni, nasi na kamati ya usalama tutachukua hatua ili kwa pamoja tulinde maadili ya Tanzania yetu na maadili ya wilaya yetu ya Ubungo. Haiwezekani tukatajwa kwenye mambo mabaya wakati wote. Jambo la pili nalotaka kusema nanyi, elimu.